Mambo vipi guys, kwa jina naitwa Dayonga, ni producer wa music. So today nimekuja na issue nyingine kabisa. Nimekuja nataka tufundishane jinsi ya kupiga mziki wa dancehall. So tuwe pamoja, tusikilizane na tuwe wasikivu. So tunaanza kama hivi. Siku zote kwenye biti inabidi uzingatie tempo. So hili biti letu hapa ambalo nataka nikuelekeze wewe, nataka nipige tempo ambayo inaanzia na 100. Tempo yetu ambayo ni hii hapa. Wenyewe hapa kwenye FL letu wametuandikia 130. Sawa, mimi naweka 100 yeah, ili tufanye huo mziki wetu. Beat siku zote unaweza ukaanza na kitu chochote, iwe kiki, hiyo kodi, ni wewe tu feeling yako siku hiyo imekutuma uanze na kitu gani. So hapa mimi nimeona kwanza tuanze na kodi, maana kuna kodi nayo kichwani, sihitaji nipotee. Tuwe pamoja ndugu zangu. Hapa unaingia kwenye insert, then unatafuta plug ambayo unaweza ukatumia wewe. Mimi hapa nachukua labda hii hapa Purity. Okay, tunaingia kwenye Purity, then unakuja hapa kwenye preset, unaangalia kinanda kinachokufaa. Okay, ingia hapa nachukua kinanda changu. Yeah. Sasa unaingia kwenye piano roll hapa, unaingia kwenye kinanda chako hapa. Hakikisha unakuwa una jambo lako kichwani, yani una chords ambayo unaihisi na inakuzunguka na kusumbua kichwani, then ndo unaiwasilisha kwenye flow yako. Yes. Then baada hapo ukishapiga kodi yako kama hivi, yeah, unaijazia hapa kodi hizi hapa. Ukishamaliza kuzipanga hivyo, unaisikiliza kwanza kama uko sahihi au kuna baadhi ya kodi hapa zimekosewa. Ya, hii hapa iko perfect. So baada ya hapo unaingiza kwenye simu yako ya mastering, una create hapa, then unakuja hapa kwenye route to free mixer track, unakuja huko kwenye mixer yako, tunataka tuifanyie labda effect. Yes, nimeingia kwenye kidude kinaitwa effect. Yeah, then unaichekecha kwa skip. Yes. Baada ya hapo ukishamaliza labda kuichekecha kwenye mastering yako, unakuja kwenye sehemu ya kuipanga hapa. Then una click kwenye song hapa, ili unapotaka kujazia vinanda vingine visikike vyote kwa pamoja, visisikike kwa pattern. Yes. Mimi kodi yangu hii nilikuwa nataka niichanganye labda na string, nafungua tena Plug yangu yoyote ambayo nahisi na string nzuri, mimi nafungua tena Purity. Tafuta sehemu ya string, nachukua hii hapa labda. Nasikiza. Yes, ukiwa string yako na sound vizuri, unaipeleka tena kwenye sehemu ya master, unaipunguza string yako chini kidogo, maana string hazitakiwi kuwa kusikika juu sana. Yes. Baada ya hapo unaweza labda ukaichanganya na bass, mimi naweza nikaingia kwenye GSM huku. Yes. Angalia bass yangu nayo nifaa hapa. Na copy na paste, then natoa hizi za juu hizi, maana ni kodi moja. Hapa naona iko chini, naipandisha kwa juu. Ukishapiga kodi zako na uwezo wa kuzima hata hii pattern ya ta. Na hakikisha ukishamaliza ku create kodi yako usisahau kusave. Save. Na save jina lolote tu lile ambao unahisi wewe litakufaa. Naandika labda hiyo dancehall. Then bass langu hapa nataka nili labda nani kuweka na bass nyingine ili kuleta vibe zaidi. Nimefungua hii Morphine. Morphine ni plug ya humu humu kwenye FL Studio, na hii GMS yenyewe ni plug za humu humu kwenye FL Studio, sio za kuinstall. Unaweza ukazitumia na ukapata sound nzuri tu. GSM inabidi tuishushe chini kidogo, nashusha chini kidogo ili yeah. Ding, ding, ding. Yes. Baada ya hapo unaweza ukapiga labda snare au kiki, ni wewe tu unataka upige kitu gani kwa time hiyo. So mimi hapa ni labda tupige snare na kiki, then tuangalie vitu gani vya kujazia. Okay, kwa kiki yetu hapo, pia naangalia snare zangu hapa.
Yeah. Yes. Yes, baada ya kupiga snare zako hapo unaangalia jinsi gani ya kuzipiga kiki zako. Okay, tunakuja kwenye upande wa kiki hapa. Yes, na snare zetu hapa zipo, snare na kiki zimekaa vizuri. Then baada ya hapo unaweza ukaingia kwenye mastering ili kuboost mziki. Mara nyingi FL Studio inakuwa na fruit limiter hii ambayo wameiweka wenyewe automatic. So hii hapa huwa inabana mziki. Sasa tunaweka ile ambayo unahisi wewe ukaboostia mziki na ukakaa vizuri. Tuna click Blood over Driver. Hii ndo plug ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuboostia mziki. Ina sound nzuri na inatuliza mziki na inafungua. Yes, unaweza ukaziambatanisha hizi kiki zako na snare au ambatanisha ukaziwekea pattern yake. Click control then una click X. Unakuja pattern ya pili unaziweka, unaminya control V kupaste. Unakuja unaziweka unazipangia kwenye upande wake huko. Baada ya hapo, hakikisha kama nilivyosema unakuwa na kitu kichwani then unakiwasilisha hapa. Hapa mimi nataka nipige labda zile hats zile. Yes. Nazi duplicate hapa. Kuduplicate ni control B. Yeah. Unachukua hati yako hapa unaiweka tena kwenye uwanja wetu wa kupangia.
Ukiona kama kitu hakija sound vizuri, una uwezo wa kubadilisha. Mimi hapa nataka labda nibadilishe hiyo kick hiyo. Niangalie kama hii nyingine ina sound vizuri, then tupite nayo. Yes, unaweza ukaipeleka kick yako kwenye sehemu ya mastering ili kuiboost zaidi. Baada ya hapo unaweza ukawaza jambo lingine na penyewe ukajazia. Labda nataka nitafute vox, zile sauti fulani hivi kama za wadada hivi. Vox. Ya, tunaweza tukaweka hii, tushaweka, tunaangalia nyingine itakaa na yenyewe tutaiweka. Yes. Ya, ukishaweka hapo box yako, unaishusha chini kidogo, then unaipeleka kwenye master, unaifanyia reverb. Mimi naweka reverb yangu hii, reverb yangu pendwa sana, naikubali. So baada ya hapo unaweza ukatia delay kwa mbali. Yes. Sauti nyingine. Ya, na yenyewe hiyo tuliyoweka saizi unaweza ukaiweka ukaipeleka kwenye mastering kwa ajili ya kuifanyia reverb hiyo na sound good. Yes.
Kitu kiko juu na kipunguza sauti kwenye master kuliko ipeleka huko. Yes, na yenyewe utaratibu ni ule ule, na yenyewe unaipeleka kwenye mastering, then unaipiga reverb. Baada ya hapo unaiwekea hata delay kidogo, unashusha huko. Yes, baada ya hapo unaweza ukaipanga biti yako. Kila kinanda hakikisha kinakuwa kwenye pattern yake. Yes, kwa mfano zile bass tunazicut hizi bass, control X cut, tunakuja control V, tunakuja kwenye pattern yake namba 3 tunaiwekea hapa. Tunakuja labda ile string yetu na yenyewe tunaicut, tunaipaste ya hapa. Yes.
Yes guys, yani kufikia hapo ukifanya hivyo na ukifuata maelekezo, hata kama unashindwa kuelewa kitu ambacho naongea, unaweza ukawa unafuata hata vitendo. Yani kufikia hapo unaweza ukawa umeweza kupiga biti la dancehall hall. So tusisahau kusubscribe na kuminya kialama cha kengele na kulike pia na kucomment. Unaweza ukacomment ukaandika kitu chochote kama hujaelewa au unahitaji kueleweshwa zaidi, namba yangu iko hapo chini, unaweza ukanipigia na tukaeleweshana vizuri. So guys, asanteni sana kwa usikivu wenu. So tuendelee kuwa pamoja, tu enjoy music. Bye bye.